Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki Fiqhi kwa yanayojitokeza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni kipindi miongoni mwa vipindi ambavyo ni mfululizo katika vinavyokujia kwa jina hilo, ambapo katika vipindi hivi unakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa Yulad, lakini kwa mengi zaidi tunakuwa naye Sheikh Abu Hamza tangu tuanze kipindi hiki, ndo ambaye anatujuza kunako hukumu za kisheria kunako haya mambo ya kisasa yanayojitokeza kwa karne hizi. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh, na uweze kuwasalimia na watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni Sheikh Abu Hamza huyo ambaye ameweza kuwasalimieni. Ni kukaa tu makini ili kwa ajili ya kujua zaidi leo hii ni jambo gani ambalo linatatiza watu zama hizi, tutaweza kujuzwa hukumu yake ya kisheria ikoje. Sheikh Abu Hamza, karibu sana
Sawa.
na uweze kutujuza leo hii tu.
Naam. Kuna katika mambo ambayo yamejitokeza au watu wana maswali juu yake ni watu wanapotumia Vaseline hizi kuweka katika nyele, baadaye ukataka kutawadha, Vaseline inateleza, na ukiweka maji juu yake inaondoka. Lakini je, unaweza kuoga? Haina tatizo, lakini je, unaweza kufanya mashi juu yake? Katika kuoga wanazuoni wote wamekubaliana kwamba kwa sababu ni mada inaondoka kwa kupata maji, ikiguswa na maji, lakini je, kufanya mashi juu yake unaweza kufanya mashi?
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Labda hapa tungejua kwanza kitu masi yenyewe ni nini?
Mashi ni kupukusa maji juu ya nyele au juu ya kiwa mtu amevaa khof ambao ni viatu ambavyo huwa vimeko juu. Sasa hii ni masala ya kisharia haya ambao pangine akili zetu mara nyingine huwa zina mipaka katika mambo ya sharia, na ndio ikasema lau ingekuwa akili ni sharia ni kwa akili za watu, watu wangepukusa juu chini ya viatu badala ya kupukusa juu. Maana mfano kama umevaa viatu ambavyo vimefinika pahali pa kutawadha, unaweza kwa siku moja mchana na usiku ukatawadha, ukifika hapo ukafanya ukapukusa tu juu yake, ndio masi. Anasema leo ingekuwa dini ni kwa rai za watu, penye uchafu ni hapa juu au ni chini? Ni chini. Lakini mashi unaambiwa ufanye juu tu hapa. Unaona? Sasa mashi hufanywa kila pahali ambapo mtu hakuweza kutumia maji kiukamilifu, kupukusa. Nafikiri unaelewa maana ya kupukusa, kupaka hivi juu hivi, ndio neno mashi. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen asema mtu ambaye ametia Vaseline katika nyele zake anaweza kufanya mashi, anaweza kufanya kupukusa mkono wake juu hivi, na atolee dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo na wakati alipokuwa nyele zake amezifunga wakati wa hija naye amehirimia. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Wengine wakajibu kwamba la, hii ilikuwa ni haja au ni dharura. Lakini leo watu haya wafanya kwa sababu ya pambo. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen asema kwamba la, maadamu ilithubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi, hoja dalili ambayo ipo ndio yenye nguvu ya kufuatwa, wala si kufuatwa maoni ya watu katika masala haya. Kipote kingine asema la, haiwezi, huwezi kufanya mashi ikiwa umepaka Vaseline katika nyele zako, huwezi kufanya mashi juu yake, kwa sababu huwezi kupukusa tu maji juu, kwa sababu itakuwa yale maji hayaingii ndani kimaoni yao. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen asema la, utaweza, kwa sababu ikiwa Mtume alifanya hivyo Wakati wa hija alikuwa nywele zake amezifunga na akafanya mashi juu yake, akapukusa tu juu yake na udhu wake ukawa ni sawasawa. Kwa nini sisi isiwe? Sasa hapa katika kauli hizi mbili, kauli ya Ibn Uthaymeen rahimahullah kusema yafaa, na kauli ya wengine ambao waona kwamba la, huwezi kufanya hivyo. Na hapa suala lipo ni kwamba nywele zile umezitia Vaseline, kisha wataka kutawadha, sasa uweza kwamba uweza kufanya mashi tu juu yake pasina kuiondosha, maanake kuiosha ikaondoka. Shekhe hoja yake anayoichukulia ni kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wengine waona la, hii mada inateleza, kwa hivyo maji hatoingia ndani. Sasa katika murajihati sasa, wakati kuna dalili na mwenye dalili na mtu ambaye hana dalili, yeye anatumia tu mantiki ya kwamba zile nyele zitakuwa ni nyingi na haiwezi maji hayatofikia ndani, kwa hivyo ile hikma iliyotakikana ya udhu itakuwa haikupatikana. Shekhe awaregeshea pale kwenye ile dalili ambayo hadithi ipo katika Sahih Bukhari, kitendo hiki kilifanyika kwenye Mtume alifanya tena, ilikufanya katika hija ambayo ni hija ya mwisho. Kwa hivyo hakuna kile iliyofuta hukumu hii baada yake. Sasa msimamo wa sawa kukiwa kuna dalili sarih ambayo ni ya wazi, tutafuata ijtihadi ya watu wengine au tutafuata dalili?
Pata dalili.
Tunafuata dalili. Na hii ndio kwa ule usalama wa sharia ya Kiislamu, kwamba sharia ya Kiislamu imesalimika kwa kuwa kila jambo lake linategemea dalili, hasa katika masaili za ibadat. Masaili ya ibadati huwezi kwenda kinyume na ile dalili ambayo imethubutu. Sasa wanadamu wengine wanaweza kusema kwa nini hapa tuchukue msimamo huu na tuitegemee hii dalili na tusiangalie ile masala kwamba hapa hii Vaseline inateleza, na ikiwa mtu ana nywele nyingi basi itakuwa maji haya.
Na ndio pointi kubwa sana hapo, maana ikiwa aslan hii karatasi tukimwagia maji haraka haraka yatapita, alafu yale yatakayobakia bakia ndo yataanza kuingia kwa sasa kwenye karatasi, yani maana yake kuna utelezo fulani.
Aha. Lakini sasa kwamba Mtume alifanya mashi, alipukusa juu ya kichwa chake, na alikuwa nywele zake amezifunga. Mtume alikuwa na nywele nyingi na amezifunga, akapukusa juu pasina kwamba yale maji yameingia ndani. Kwa hivyo hoja hapa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ndio yenye nguvu, kinyume na msimamo huu mwingine ambao unaona kwamba masala haya katika masala ya udhu, kutegemea kwamba mtu je akiwa nywele zake ni nyingi, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, sisi tunabaki kwenye fi'li. Tena hii ni hadithi ya vitendo, kwa sababu kuna hadithi kwamba ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, kuna kitendo Mtume amekitenda, kuna kwamba kimetendwa jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akanyamaza. Pia ile inatukuliwa ni dalili, kwa sababu Mtume hanyamazi ikiwa jambo ni la kimakosa, halinyamazii. Kama jambo ni la kimakosa Mtume halinyamazii kabisa. Na kuna watu wengi ambao Mtume aliwakosoa. Yule aliyokuja amevaa dhahabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukua akaitupa. Watu wengine wakamwambia nenda ukaichukue Uwezo umeambiwa hutakikani kuivaa, lakini nenda kaichukue uuze, ufanyie nayo manufaa mengine. Akamwambia maadamu imetupwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asiichukui, maadamu aliyoitupa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuonesha kwamba Mtume hawezi akaona jambo la makosa akalinyamazia. Kwa hivyo huingia ni katika hadithi ya Mtume qaulan wa fi'lan wa iqraran, kukubali kitendo likafanywa mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akalikubali tendo lile, huwa pia imeingia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi watu wengi husema kwamba lakini Mtume hakusema hapa, lakini jambo likifanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume hawezi kulinyamazia kama lile jambo ni la kimakosa, hawezi kunyamazia kabisa. Na kuna mifano mingi tu ya masahaba ambao walirakibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kufanya jambo mbele yake, Mtume akakataza jambo lile katika mambo ambayo yametendwa mbele ya Mtume na Mtume hakulikubali jambo lile. Kwa hivyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, alifanya mas, ani alipukusa juu ya kichwa chake na nyele zilikuwa ni nyingi. Kwa hivyo mtu pia ambaye ametumia Vaseline anaweza kufanya mashi katika udhu na udhu wake utakuwa ni sahihi, wala hauna tatizo lolote.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wana ni kipindi Fikhi kwa ufahamu wa fikhi kwa yanajitokeza hivi sasa, ndio kipindi ambacho kiko hewani na tuko tunaangazia kwenye jambo hili. Lakini Sheikh Abu Hamza, tukija kwenye hii Vaseline na mashi, mashi ni kupaka.
Naam.
Sasa utata unakujaje hapa zaidi tukiondoa ule utata wa kuteleza, kuna utata mwingine ambao unaweza ukaja kwa sababu kusudio hapa kubwa zaidi ni mashi, ama kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha tofauti na mashi.
La, maanake hii mada yenyewe ikiguswa na maji inaondoka, lakini ukifanya mashi kwenye kichwa, maanake maji yanakuwa kufanya mashi nayo yanakuwa ni maji machache. Ukipukusa kichwa chako unachukua maji kisha alafu unaachilia. Sasa ni athari za maji tu ndio yanayopita kwenye juu ya kichwa yale. Sasa tunaloangalia, je, ikiwa kichwa kina Vaseline, nyele zile zina Vaseline, ukipitisha mkono wako kwa juu itakuwa ile kule kutawadha kwako kumesihi kwa kufanya vile. Ndilo ninalotizama, kwa sababu ule
Sawa sawa Sheikh. Naam.
mtelezo ni kwamba yale maji hayakuingia ndani. Sasa itakubalika kwa kufanya hivyo? Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen atakulia hoja vile alivyofanya masi Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye alikuwa amehirimia wakati nyele zake alikuwa amezifunga, na ukifanya masi ukiwa nyele umezifunga, ile maji haitoingia ndani pia, itakuwa maji ni juu juu tu.
Tuingia ndani. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi na baada ya mapumziko tutaweza kurejea insha Allah.